Ilikuwa ni majira ya asubuhi, mida ya mchana, nikitoka katika mihangaiko ya Bwana, nikapita kwenye mto Yordani, kwenye daraja kubwa kabisa lililotengenezwa kwa ustadi. Ndipo nikatazama kulia, nikatazama, nikaona wingu likililima likija upande wangu, nikasema miujiza ya Bwana sasa inakuja. Zama lilikuja joka, joka moja la ajabu likitabasamu. Joka hili lilikuwa likiimba wimbo aramba aramba. Nikasema joka, umeshindwa. Joka likaruka likaja sehemu ya kuzalia likaigusa kidogo, na mimi nikakimbilia. Nikasema umeshindwa joka, kwa mamlaka ya Bwana. Ndipo joka lile, haleluya,
Amen.
joka likajipanga, joka likaja kwa hasira, joka likaja limechachamaa, joka likaja. Bwana, tazama mtumishi wako anakwenda kupambana na joka. Nikamwambia Bwana, shusha nguvu, shusha mamlaka. Bwana akazuga anisiki. Nikasema haina shida. Nikamwambia Bwana kwa mara ya pili, nitazame mwanao. Bwana shusha mamlaka. Bwana akazuga anisikie. Na kwa mbali nikaona karadi kakipiga kuashiria hanisikii. Nikasema sawa. Kwa mara ya tatu nikasema Bwana shusha mamlaka. Bwana huwezi amini, akazuga anisikie. Nikasema sasa Bwana, nami ya upande wa shetani. Bwana aliposikia vile, bila ajizi akashusha mamlaka. Haleluya. Baba, mama, nataka nikwambie jioni ya leo,
Ndio.
Basi toa sadaka.